اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillahi, vipenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakati min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi watukufu, kwamba katika kipindi kilichopita tulizungumza kitu kinachoitwa sifa. Mwanamke anatakiwa amsifie, mwanaume anatakiwa amsifie mkewe na ampende, yani amsifie na ampende, na mke pia anatakiwa amtii mumewe na amfanyie vitu vizuri, amtii mumewe na amfanyie vitu vizuri. Watukufu wa Islam, sisi wanamume kuna vitu vidogo vidogo unaweza kuviona ni vidogo, lakini wallahi katika ndoa ni vitu vikubwa. Mfano, kuna kitu kinaitwa zawadi. Zawadi, yani umebeba zawadi special tu, yani wewe ukaibeba kwa ajili ya mkeo. Umembebea labda ice cream, umembebea labda peremende, umechukua ndizi, lakini imekuwa ni ndizi hasa. Yani hiyo ndizi umeitia hadi kwenye mfuko wa kanzu au umeifunga special, huitoi hiyo hata mbele ya watoto. Moja kwa moja hiyo ndizi inaenda chumbani, nimekuletea zawadi hii. Na mke kati wa kupokea hiyo zawadi akaipokea kwa mahaba na mapenzi na shauku na raghba. Unajua ni kitu heshima sana, umekibeba kitu special, umekifunga funga vizuri, afu kukiona mtu yoyote na baba naye nimepita nayo sebleni huko kwenye kordo, hata wanangu hawajaiona, hata fulani hajaiona, hata Muhammad hajaiona, hata Rashid hajaiona. Hii najua ningeiona angeiomba. Hii special ni kwa ajili yako wewe. Sasa mama yeye kwa khiari yake sasa achukue kidogo aende akawape na watoto akitaka. Lakini umechukua biskuti kidogo, umechukua kijijuisi kidogo, kadiri pale nguvu. Watu ukiwaambia kitu zawadi, akwambia maisha yenyewe yako wapi? Nianze kununua vitu vingine hatujala, nianze kununua mavitu ya kazi gani? Ukweli wa mambo, vitu hivi ni vile vidogo vidogo tu. Ukiambiwa zawadi hujaambiwa uchukue nini smartphone. Ukiambiwa zawadi hujaambiwa uchukue doti la kanga. Ikifikia hatua hiyo unanunua doti ya kanga. Ikifikia hatua hiyo unafanya yale makubwa. Lakini kipindi pale upo mdogo, basi chukua vile vidogo vinavyowezekana. Na vingine, ili nyinyi wanawake mpate sifa, mpendwe, yani mwe mnasifiwa na mwe mnapendwa. Basi ukifika muda unakuta mwanamke mwingine mpaka inafika saa 12 kitu kinachoitwa kuoga yeye hajui. Mpaka inaingia magharibi kitu kinachoitwa kuoga yeye hajui. Mshanifahamu vizuri eh? Sasa kutokana na hilo, ukishaona hali ya namna hiyo, ukishaona mazingira kama hayo, then ikaja kutokewa hali ya kusifiwa inakuwa ni ngumu. Unajua vitu vizuri huwa ndo vinapelekea mtu kusifiwa. Mfano, imefika saa 12, muda huu tena mwanamke sio muda wa kuzunguka. Mwingine atazunguka kwenye umbea huko wewe, atachelewa kwenye kusuka, atalewa sijui kitu gani, kapitia nyumba hii, kapitia nyumba hii. Akifika nyumbani saa 12 ndo anaanza kuwasha jiko, ndo anaanza kupika. Mpaka inafika baada ya swala ya Isha, yeye yuko kuna pirika tu za kupika tu, mara kafanya kile. Watu wanakula chakula cha usiku, wanakula saa nyingine saa 4, saa 6. Hata huo muda wa kukaa kupumzika na mumeo haupata wapi? Kwa ajili hiyo, na nyinyi wanawake, ili mpate sifa, basi kitendo cha kuzama jua tu, mambo yako tayari yote huo ushayakamilisha, ila kama kuna dharura ya msingi. Lakini cha ajabu, mtatatia hina siku ambayo ile kasikia kuna harusi, tena atajipamba kweli kweli, mashallah, atajipura kweli kweli. Haiwezi ikatokea siku aomba pesa akatie hina kwa ajili ya mumewe, hamna. Mume wangu bana, wiki hii hina imeshaisha, nataka nikaweke nyingine. Mshanifahamu vizuri. Na hina hiyo hiyo inatolewa kwa ajili ya mumewe ili amuone. Wewe unapokuwa na sura ya kupendeza, sura yenye mvuto kwa mumeo, sidhani kama mume huyu ataacha kukisifia, ataacha kukupenda. Kwanza akiwa huko anawaza kurudi nyumbani, anaambia mama Shehele tayari kashajipamba. Mama Shehele kashakuwa sasa hivi, kashakuwa na ile ada kwamba kitendo usiku kuingia tu anajua kwamba wewe upo nyumbani. Lakini wewe saa 2, saa magharibi wewe ndio inakukuta njiani huko, au sivyo unagombania madaladala. Labda kama unafanya shughuli za maana, upo kazini, hayo hatuwezi, ni mambo ambayo yapo nje ya uwezo. Lakini kama kazini huendi, na kama ukazini unarudi mapema, Ila tu kwenda kupiga tu umbea tu basi ndio kitu cha maana. La huku umepeleka huku, la huku umepeleka huku. Hujui watoto wako saa 12 wako wapi, Rashidi yuko wapi, Juma yuko wapi, Muhammad yuko wapi, Fatuma yuko wapi? Naam. Kwa ajili hiyo, enyi wanawake, nanyi tambueni nafasi yenu ili mpate haki yenu. Tambueni nafasi zenu ili mpate haki yenu. Naam. Tafuta katika mapishi, yawe mapishi mazuri. Mshanifahamu vizuri eh? Wewe alimradi umepika tu na mpikia mradi kala tu amekula khalas. Amekula ameshiba tu, alimradi kashiba. Jitahidi kupika chakula kizuri. Ndio maana wanaume wengi wanaenda kula mantilie supu. Supu asubuhi lazima wakale mama ntilia, na tena hata supu yenyewe ni ya utumbo tu basi. Sasa wewe wa kushinda utumbo, kwani utumbo shingapi? Huyo huyo mumeo mwambie, supu unakulaga wapi? Nakula sehemu fulani. Utumbo shingapi? Utumbo kilo sijui 2000, sijui 3000. Chukua utumbo kama ni wa mbuzi, haya, kama ni wa ng'ombe chukua, mwekee, mtengenezee vizuri. Utie upambe vizuri. Na maana asubuhi 12 kabla ya kutoka, si mpenzi wa supu ya utumbo, kula hii hapa hii. No kwenda kwa mama ntilie. Mtakuwa mshawafunga kamba hawa waume zenu. Ehe, unamchunguza nini? Unapenda kahawa? Nitakupikia mwenyewe. Ikifika 12 no kwenye kijio cha kahawa. Nitaipika mwenyewe, kichafuta kichupa kidogo kidogo. Na kashata yako kidogo, au sivyo? Kama kashata hujui kupika basi mtume kijana kanunue kashata kwa muuza kahawa, mumeo akirudi kahawa hii hapa. Hayo amfanyi mmeo mpenzi wa kahawa. Unafika nyumbani kahawa wewe kita kile kipakiti cha 200 hupiki kahawa. Asiifate gengeni. Na kule akifika kule anakutana na yale mashankupe, akipita shughuli imekwisha, au sivyo? Tena kajipiga maina, kajipura saa 12 ile anaanza kusema do, kumbe huku kuna vitu vizuri kuliko nyumbani. Kumbe wewe uliokuwa nyumbani ni mzuri zaidi kuliko yule aliyokuwa kule, ila umekosa kutambua nafasi yako. Mpenzi wa kahawa mtengezee kahawa, mpenzi wa supu mtengezee supu. Kama supu ya kongoro mtafutie supu ya kongoro, tengezee nyumbani, ambia marufuku kwenda kunywa supu. Mpenzi wa tangawizi, kuna watu che tangawizi hii wanaenda kukula kwenye vibanda huko. Mke kashindwa kutengeneza hata tangawizi ya 200 tu fungu sokoni. Tia sukari, mwekee mumeo pale, mwekee pale. Naam. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, wanawake tambueni nafasi zenu ili mpate haki yenu, na wanamume tambueni nafasi zenu ili mpate haki zenu. Usisubirie tu wewe watengewa hiki. Unahitaji mwanamke atie hina nzuri. Ukiomba shilingi 1000 tu ya hina, mgumu kama jiwe shekhe. Nige shilingi 15,000. 15,000 tu unaenda kujipaka hina. Sasa atakapendeze. Nige basi shilingi 5,000 nikanunue tu ule mkufu wa kupendeza pendeza, nitauvaa humu ndani. Huo mkufu shilingi ngapi? 5,000. 5,000 hiyo he. Hesabu 5,000 hiyo nauli, nishapata nauli ya kwenda hayo mahesabu. Ukifanya hivyo mambo yatakuwa haendi, ndio kila siku utakao utaishia ukitamani tu, ukitamani, ukitamani. Cha kukifanya akikuomba mkeo kwa jambo la kujipamba yeye kwa ajili yako, basi usiwe na mkono wa binyika, mpe sawa sawa. Kwa ajili hiyo, wanawake tambueni nafasi zenu, jueni zile sekta muhimu za kuwashika mababie sheghele. Na nyinyi mamamie, na nyinyi na mababie sheghele, tambueni nafasi zenu ili mpate kuwakamata mamamie sheghele. Kwa ajili hiyo tufuate haya machache, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba sababu ya kumuumba mwanamke kupata utulivu, litaskunu ilaiha. Katika dalili za uwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaombeni wake ili mpate utulivu. Kwa ajili hiyo utulivu wenyewe unatengenezwa pia, swali mradi tu utulivu. Tukiyafata haya machache, wapenzi watukufu, itakuwa ni sababu ndoa zetu zitapendeza. Ukiona haya yote yamefanyika, yote yanafanyika, alafu ndani mapenzi hakuna, sasa huu utakuwa ni mlango mwingine. Hapa kutakuwa kuna kitu kingine, aidha kutakuwa kuna mashetani wanacheza na hii ndoa, au sivyo, au kuna mahasidi watu wanataka kuiharibu hii ndoa. Mke anajipamba vizuri, ikifika saa 12 yuko nyumbani, hina kila mwezi haimtoki. Haya, akifika nyumbani wanja lake limekolea, magharibi kashaoga, kashajitia vimanukato vyake, ndani pako vizuri panukia. Kahawa ya mumewe kashaiandaa iko pale, kama mpenzi wa kahawa, kama mpenzi wa tangawizi, kama mpenzi wa supu. Kashaandaa viko pale. Alafu bado mambo ndani, mume amekuwa tu mkaidi mkaidi tu. Ni vitu viwili, aidha mume huyu atakwepo na mwanamke mwingine, upendo wake anauhamishia huko, au mume huyu atakuwa ana mashetani. Na kama upande wa mume ndio hivyo hivyo, anajitahidi kufanya majambo yote, lakini mke hamtii, hasikii.
Basi usichukue hatua mbaya, yawezekana mke huyu ana tatizo, inabidi uende kwa wenye kujua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun, uliza wanayejua, watajua kuwa kama huyu ana tatizo enda la kishetani. Akifanywa dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utapata chuma chako kilichotulia vile vile. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Suleiman Ibn Sultan akihakikisha mambo yanakwenda sawia sawia kabisa. Kutokea hapa Ummu Shifa tunawatakia utazamaji mwema. Mkienda TikTok kule mtakuta Maalim Shabani online, mkiandika hivyo mtatupata. Naam, ukija katika YouTube hali kadhalika Maalim Shabani mtatupata, na Facebook ndio hivyo hivyo. Kwa wale wapenzi wa Facebook mtatukuta huko, kwa wale wapenzi wa TikTok mtatukuta huko, na wale wapenzi wa YouTube. Ala kulli hali, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, ilal janna. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.